Cha radio hapo Radio Mwangaza FM. Karibuni sana Dodoma, na imani tutafahamiana zaidi kadri muda unavyozidi kwenda. Asanteni.
Habari za asubuhi.
Salama.
Kwa majina yangu naitwa Rehema John Mbura, nimetokea Singida, ni mkulima. Asanteni sana, nimefurahi kuwa pamoja na nyinyi.
Karibu sana.
Habarini za asubuhi.
Nzuri.
Kwa majina naitwa Madai Njoo, ni mkulima, kilimo cha.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Wakubwa zangu shikamoni. Mimi naitwa Charles Kikoricho, ni mkulima lakini vile vile mtangazaji wa Standard Radio. Asanteni.
Nyaungo na Kikoricho hamjambo. Kwa majina yangu naitwa Anet David, ni afisa utawala na fedha, nafanya kazi na Farm Radio. Karibuni sana. Kwa hiyo mkiwa mnaona kama matumbo hajakaa vizuri, kisheni mnaniona hapo juu.
Na mimi ninaitwa Esther Mwangabula, ninasimamia kitengo cha redio Farm Radio. Ninafurahi sana kuwaona. Wengine tumeanza tangu fezi ya kwanza, awamu ya kwanza na tunaendelea tena. Lakini pia nimefurahi kumuona Mr. Gamba, tulikuwa tunaonana kule Akafu. Nyamba. Tulishaonana Arusha kwenye Akafu, eh? Na Mr. Chileo pale, Chilewa, uchechemuzi wa ikolojia. Awamu hii mpaka kieleweke. Na nitakuwa na matangazo mawili matatu wakati tunafanya hii kazi. Kuna wengine tutakuwa hapa leo na kesho, lakini wengine leo, kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo ninaomba ushirikiano wenu hasa kwa kazi ambayo tutaianza leo. Tutahitaji kuwa na mpango kazi wa vipindi 12. Kazi inaweza kuwa ndogo lakini ikawa kubwa tusiposhikamana. Tukishikamana tukania mamoja, wote tukaweka mawazo yetu sawa, tutaweza kutoboa haraka zaidi. Tufocus tuweze kufikia lengo lile ambalo limetuleta. Lakini pia kabla tuendelee, kabla nimkaribishe mkubwa wangu, ninatamani tuchague mtunza muda na mwenyekiti wa kikao, si ndio? Naonaga siku hizi ndio yanafanyikaga, nami kwangu hayo ni mageni.
Sawa.
Na vizuri mikutano ya kwetu ya kuandaa mpangilio wa vipindi vya redio huwa hatuna zile, kwa mfano tunatoa, hatuna zile presentation kwamba toa weka hivi, tuelezee hivi, ama mkulima mbunifu hivi. Lengo kubwa hii ni kutoa zile mada ambazo ni kitu gani tunataka kiongelewe redioni. Sisi tutoe yale ambayo tungependa wakulima wayasikie, wakulima wajifunze, si ndio jamani? Kwa hiyo ndio lengo kubwa. Hatuna kusema watu wa redio kukisikia. Na unapokuwa hapa ni kwamba hata kipindi kikisikika redio Mwangaza ama Standard Radio, na unasema hii kazi sisi tuifanyaje? Unaifurahia, si ndio? Tufanye kazi ile ambayo na wewe mwenyewe utajisikia fahari. Ni kama vile umepewa wakulima hawa hapa. Sawa, wakulima hawa hapa umewafundisha nini? Ikolojia. Tuna mada inayosema mbegu za asili. Wewe kama ungekuwa ni mkutano hapa, hiyo mbegu ya asili ungewafundisha nini? Hiyo ndio tunatafuta siku ya leo na kesho. Sawa jamani? Sio kwamba mkulima ajifunze, mkulima ajue.
Naomba nisimame kabisa kama tumekuja na hii. Nafikiri kuna watu wengine hawajawahi kuiona hii. Ndio. Na fahamu Farm Radio. Wengi wetu. Lakini nianze kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Susuma. La kwanza na la pili yanafanana. Susuma, Susuma. Wa Farm Radio International. Sawa sawa. Na nilitaka niwapitishe tu kidogo, wala Nyamba pale ni kama anaifahamu fahamu, tumewahi kukutana naye. Dada pale wa Singida sina uhakika.
Yangu pale tulikuwa na pita kwa kifupi sana ili tusitumie muda mwingi, tuende na ratiba zingine zinazoendelea. Farm Radio wengi wakisikia huwa wanasema, anakwambia huwa nawasikiliza. Ukishamwambia kwamba huwa nawasikiliza, au mwingine anakuuliza studio yenu iko wapi? Kwa hiyo sisi ni shirika kama ambavyo wanawasikia kina Toamwa, kina nani, lisilokuwa la serikali, na ni international organization. Ofisi zetu ziko Ottawa, Canada, na tunafanya kazi, ofisi ziko Canada, lakini tunafanya kazi utekelezaji wa miradi kwenye nchi mbalimbali za Afrika pekee. Huko Canada hatuna miradi. Na Farm Radio tuna kazi kuu mbili. Ya kwanza ni kuwafikishia taarifa na maarifa. Kuna mtu siku moja niliongea taarifa na maarifa, naambia tofauti ya taarifa na maarifa, lakini taarifa na jamii iliyoko kijijini, pembezoni huko, ambao hawafikiwi na njia nyingine za taarifa mara kwa mara, japokuwa sasa hivi vijiji vinapanuka vinakuwa mijini pia. Lengo letu na vituo mbalimbali vya redio, wenzetu wanaita community radio station, kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ili tutimize hilo la kwanza la kufikishia taarifa hao tunaowalenga, kwa hiyo tunajengea uwezo watangazaji na hivi vituo vya redio, kwa maana ya kuwapa mafunzo namna ya kufanya vipindi bora vya kilimo. Kisiwe bora kipindi, lakini kwamba baada ya kipindi kimsaidie huyu tunayemlenga kutoka hatua moja kupanda hatua nyingine mbele. Kwa hiyo kuna mafunzo ambao wanayapata, namna ya kuhojiana na wakulima, namna ya kukitengeneza kipindi chenye kina mvuto, mtu anapokisikiliza apate hamasa ya kusema kingeendelea au na kesho nisikose, niweze kusikiliza, niweze kujifunza. Hawa sasa wanaweza kuipeleka ile taarifa kwa namna ambavyo tungetarajia iende. Kwa hiyo kwenye redio pia huwa tunatoa pia vifaa wakati mwingine kulingana na mahitaji ya redio kama kompyuta, kwamba ukimfundisha Juve pale, nafikiri na mwenzake atakuja baadaye, asije akafanya kipindi ambacho kina mapungufu, lakini kukawa kuna sababu kwamba nilishindwa kukihariri vizuri kwa sababu sikuwa na kompyuta labda ya kufanya uhariri huo, kwa sababu kulikuwa kunatumika vitu vingine vya studio, ndio maana sikupata nafasi ya kuitumia kompyuta. Kwa wakati mwingine
TBC ilidondoshwa chini au tuliiacha kwa sababu ya changamoto zilizotokea na Habari Njema na Sauti ya Injili ikaingia pale. Kwa hiyo badala ya kuwa na redio 4, mradi ukawa una support redio 5. Lakini pia ni kuhakikisha kwamba watu wasiopungua milioni 2, na hii milioni 2 ukiuliza itoka wapi, ilitokana na kutumia zile estimate ya watu ambao wanafikiwa na redio. Kwa kama redio inaweza kufikia labda watu 500,000, kwa hiyo ile 500,000 na kila redio labda ukijumlisha, ndio tukawa tunapata kwamba watu wasiopungua milioni 2 wanaweza kwa namna moja au nyingine wakasikiliza hicho kipindi. Sio uhakika kwa sababu hakuna ambaye anaweza kumlazimisha mtu kwamba kwa sababu redio inafikia watu 600,000, basi 600,000 tofauti watu 600,000 wanaweza wakawa wamepata kusikia bila